Mwenyekiti wa chama cha TNA Johnson Sakaja amesema kuwa kuna wagombea wengi ambao wameonyesha nia ya kuwania kiti cha ubunge wa eneo la Mathare kilichoachwa wazi baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha uchaguzi wa George Wanjohi wa TNA. Sakaja alikuwa akizungumza baada ya kukutana na wagombeaji hao katika hoteli moja jijini Nairobi. Aliongeza kuwa chama hicho kitasubiri uamuzi wa mahakama siku ya Jumatano kabla ya kutangaza tarehe ya mchujo huo. Kwingineko, matamshi ya kiongozi wa wengi bungeni Adan Duale kuhusiana na jinsi maafisa wa polisi wanavyoendeleza msako dhidi ya magaidi humu nchini yanaendelea kuibua hisia kutoka kwa viongozi. Akizungumza katika eneo la Matuu, mbunge wa Yatta Francis Mwangangi alisema kuwa matamshi ya Duale yataishia kuchochea Wakenya.
They need to realize they are elected, they are representatives of the people, and always make sentiments that are going to unite this country.
Katika kaunti ya Kiambu, polisi wamepewa muda wa siku 10 kukusanya ushahidi dhidi ya Mary Havetsa anayedaiwa kumuua mwajiri wake katika kijiji cha Turitu, kaunti ya Kiambu. Havetsa alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kiambu Monica Kivuti. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu akisubiri uchunguzi ukamilike. Maafisa wa usalama mjini Voi wanaendeleza uchunguzi dhidi ya wanaume wawili waliokamatwa hii leo kwa shutuma za kushiriki ubasha. Wawili hao walifumaniwa na mke wa mmoja wao aliyeita jamaa zake waliovunja dirisha na kuwapata wakiwa uchi kitandani.
Nikauliza ni nani amelala hapa kitandani? Nani wifi yangu akasema, shemeji yangu akasema ni nani huyu amelala hapa kitandani? Sasa huyu akamfunua nguo, alipomfunua nguo akamkuta nguo poji tena, yuko uchi, wote wako uchi.
Na hatimaye Wizara ya Afya imesema kwamba zaidi ya visa 4,000 vya watu ambao wameathiriwa na ugonjwa wa Kalazar huripotiwa kila mwaka humu nchini. Wakati wa maadhimisho ya Siku ya Afya Duniani, wizara hiyo ilitangaza kwamba itaanza kutoa matibabu ya ugonjwa huo bila malipo, huku madaktari katika hospitali ya Kimalel, kaunti ya Baringo, wakiwahudumia walioathiriwa na ugonjwa huo.